My brother, that man in a red cap. That man in a red cap. Shoot me, my brother.
Muua. Hawangeua mume wangu. Nina machungu.
Sina hiyo, sina hiyo.
Tafadhali, kuja nyuma ya kamba.
Nimepigwa na wale watu walikuwa.
Ah, bajifiche nyuma ya nyumba huko bana. Hapo hapo sawa. Ule niko tu na ule. Uko sawa, uko sawa.
Na Nyasaye nao manyi. Nimechapwa, nimechapwa na maana nimeongea, sifai kuongea tu, nimenyamazishwa. Nyama yao wenyewe watakunywa damu yao wenyewe. Tukijua hakika utaendelea kulingana na mapenzi yako. Kinyume na maisha yetu. Kwamba na kuonesha upendo wako kwa ajili ya
Unasikia? This man in a red cap. I don't care. Why?
Toka, toka.
Ndio moto hapo mpeleke mahali.
Unajua ni msango kama hata wewe nakuua tu sahi. Ni msango kama nifa. Tuane. Hata wewe nakuua sahi. Hapana. Hata wewe nakuua sahi. Ni msango. Are you through? Not yet.
Ukimwambia daddy tunaenda tunarudi.
Enda ite sasa.
Msimpare mama ingo. Msimpare mama ingo. Msimufiche. Yeye akufe. Yeye akufe. Woi, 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 woi.
Watu wanasaidianga wengine, watu wanaongeanga maneno. Era mubafyala babatsiri bosi, ninasema hata Mackenzie yako ndani.
Mackenzie aliua mamilioni ya watu. Mackenzie ako ndani, mbona mme wangu peke yake akufe kwa tu? Mbona mme wangu aniache tu kwa vitu ya upumbavu? Nyasaye, na isifu jina lako.
Wewe. Wewe niko tu. Chemuka. Ona. Wewe atoke. Siwezi fanya kazi kama ako hapo. Siku mingi hata huwezi maliza.
Kwa majina ni Mary Shisanya from Eregi.
Tulikuwa kwa ofisi jana tukitaka kuelewana mambo na shamba na miti. Hatukusuluhisha. Bwana yangu alikuwa Nairobi, hakukuwa hapa. Yule amelala. Akawaambia ninakuja tuendeleze mambo na kuongea. Wakamwambia ni sawa, tunakungoja. Sasa alipokuja asubuhi, wao walikuja na mashini kukata miti. Mimi nilikuwa pale. Wakitaka kata miti, bwanangu akawaambia hapana, mtakata miti. Tujaelewana, mungoje tuelewane. Hawakusikia. Mwami alisema lazima miti ikatwe. Nikamwambia mwami wacha tuongee, tuongee tuende mbele. Mwami hakusikia. Kidogo ndio furugu ilianza, lakini tulikaa muda wa masaa 3 hivi kama tunavurutana pale kwa miti. Furugu ilipoanza ndio mbio zikaanza. Mbio kwanza sijui nini ilifanyika huko, mimi nilikuwa kule kwa miti. Nikaona wacha nifuate nione nini inaendelea. Nilipata bwanangu ameanguka pale baada hajakufa. Mwami alianza kunichapa saa hiyo. Akaniambia wewe ndio mwenye kila kitu. Na mimi nilijibu hapana. Mimi sijafanya chochote. Tunataka shamba ya watoto marehemu wapate. Hivyo ndivyo ilikuwa. Sasa marisasi zililia. Sijui ilipataje bwana yangu, sijui, sikuona, lakini marisasi ililia kwa wingi. Kwa wingi tu sana. Si wangemshuti hata mguu. Wakishamshuti aende aseme chenye amekosa. Mbona waue bwanangu aache mayatima. Patrick Mboya Shisanya. Ni yule ako huku, huyu ni shemeji yangu. Bwanangu ana kazi, bwanangu anafanya boda boda. Ya, alipigwa simu na hao vami wakuje. Wao ndio walimpigia simu akuje, na akakuja leo asubuhi na ndio kukufa. Laiti angelikuja. Na tutaenda kwa mpaka kwa calls walimpigia. Waende kwa calls. Akona calls za Bwami. Walimpigia wakamwambia kuja, walimuita kumuua. Waliita bwana yangu kumuua.
Huyu ni last born wetu, anaitwa Ronald Shisanya. Ule mwingine amelala pale anaitwa Patrick Tom Mboya Shisanya. Yeah, they are my brothers. Ninafuata Mboya na Ronald ndio our last born. I was not at the scene. Nilipigiwa tu simu na my in-law. Kuna Maureen na squad yake imetoka Sejeri, wamekuja kukata miti. Sasa nikawaambia nyinyi mwakataze, but iwe ni peaceful. Akanipigia akaniambia kumekuwa kubaya. Kumekuwa kubaya. Nikamwambia just tulizeni tu muelewane. Akaniambia wamekuja full force, wanataka wawamalize. Nikamwambia watulize. After short time akaniambia they have shot your brothers. Nikakaa nikampigia tena. Akaniambia they are gone, they are dead. Ndio nikachukua pikipiki from Busia. I've come, I've witnessed the bodies are there lying. But the main cause of the death ni msichana mwenye Shisanya alizaa na mama mwingine. The girl is called Maureen. She's fighting kwa mali ambaye ni ya Ni ya mama. Anyway, in short, ni forest yetu yenye mama alipanda ndio imeua my brothers. They were fighting for their rights. They are dead because of their rights and they were shot by the policemen.
Kiswahili, mimi naitwa Donald Meso. Kitu yenye imefanyika hapa, watu walikimbishana wakaingia kwa nyumba yangu wakaanza kukatania hapa. Sasa walitoka huku kwa miti wakaanza kukatana, hata wamekata bibi yangu, wamekata sister yao. Ndio hiyo maneno ndio niko nayo hapa.
Francis Ligobel Liogodio.
Nini ilifanyika?
Lakini sasa kukuja nikakuta ndugu yangu ndio watu wamekufia kwa nini? Kwa mlango. Mwingine amekufia kwa chini. Alafu nikashangaa, nikauliza ndugu yangu nini inaendelea. Nikamuuliza ndugu yangu nini imeendelea? Ndugu yangu akaniambia nilikuwa kama nimelala nikakuta watu wanatoka huku wanakimbia. Ilikuwa na boma, lakini watu wakaingia wakaanza kukatana hapa hivi. Mimi kuingia nilikuwa kama niko mgonjwa. Sasa nikashangaa nini kuingia hivi? Sasa akaona watu wanafanya nini? Watu wanapambana na askari. Hawakujua kitu inaendelea na alikuwa mgonjwa. Sasa nikauliza ndugu yangu, hii kitu kabisa wanasema kweli? Akasema, akanienda akanionyesha pali penye huyo bibi yake alikuwa kama anapomba, akanionyesha mpaka pale penye walimkatia, walikuwa wanakatana kwa nyumba.
Sasa chanzo
Hii ni mambo ya shamba, ya shamba huko, ya shamba.
shamba ina shida gani?
Shamba ya huku ni mambo yao ni shamba yao. Unajua sasa hili shamba ni yetu. Huyu ndugu yangu mimi ndio mkubwa kwake. Hii shamba ni nyingine na hapo hii nyingine.
Sasa hao wamekufa ni mandugu wote.
Wote ni mandugu.
Na nini wamekufa majina na utuambie nini kilifanyika?
Majina yangu ni Evelyn Mboya Shisanya. Awange wame wangu. Nina machungu, nina machungu.
Kwa majina naitwa Polycarp Atita. Mimi ni mkaaji wa hapa Eregi, mzaliwa wa hapa. Tulikuwa kwa matanga ya jirani kule chini Shikumu, upande ule mwingine wa ng'ambo kule. Kisha tukapigiwa simu kwamba na rafiki yangu ya kwamba rafiki yangu Patrick Mboya ameuawa. Enyewe nilipokuja mbio mbio, nilichukua pikipiki kukuja mbio. Ni huzuni, niliona rafiki yangu wa karibu na ndugu yake Ngala wamelala pale. Mwanzo kabisa niliona mwili wa Ngala, kisha nilipoteremka chini nikaona mwili wa Patrick Mboya ako pale amelazwa na hapumui. Ni huzuni, sina mengi ya kusema, lakini ni huzuni, wameacha familia changa. Mambo yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Asanteni. Ni mandugu hao wawili wenye wamekufa wote ni mandugu toka nitoke. In fact they should be followers. Huyu Ngala naamini ndio mdogo, ndio anafuata Patrick Mboya, na huyu mama mwenye ameongea hapa ni bibi yake Mboya. Hiki kijiji kinaitwa Eregi. Tuko tu next kwa Eregi Teachers College. Hapa ni Ikolomani, Kakamega South, Idakho, Eregi Ward.
Walikuwa wanagombania miti zao. Sasa ndio walitoka huko wakikimbishana wakaingia kwa boma yangu, kwa nyumba yangu. Mwingine akafuata na yeye panga, akaanza kukata msichana yao. Sasa mwingine nao hapa wanaanza kupigana kupigania tu kwa hapa, na mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimelala hapo. Sasa nikaona tu watu wameanguka chini, sasa ndio sijui ni nini.